Baadhi ya viongozi wa eneo la Rift Valley wameutetea uhusiano wa kikazi baina ya Rais William Ruto na naibu rais Rigathi Gachagua na kukosoa wapinzani wao wa kisiasa kwa kuchochea mgawanyiko baina ya viongozi hao wawili. Viongozi wa mrengo wa Kenya Kwanza walioandamana na naibu rais Rigathi Gachagua kwa ibada ya Jumapili katika shule ya msingi ya Matharu katika eneo bunge la Kasses ama Kesses, kaunti ya Uasin Gishu, walitoa wito kwa viongozi wengine katika mrengo huo tawala kukomesha na kujiepusha na siasa za urithi za mwaka 2032. Kwa upande wake, naibu rais alitoa wito wa kusitishwa kwa siasa za kikabila ambazo alisema awali zilisababisha migawanyiko katika taifa hili.
Kwa siku ya pili mfululizo, naibu rais Rigathi Gachagua alikita kambi katika eneo bunge la Kesses, kaunti ya Uasin Gishu. Ni hapa ambapo viongozi wa mrengo wa Kenya Kwanza walioandamana na naibu rais walitoa wito wa umoja miongoni mwao na kuangazia kutimiza ahadi zao kwa wananchi.
Mimi na rais tunafanya kazi nzuri, tunapendana, tunapanga kazi yetu. Amenipatia kazi mingi, hata ingine inanishinda, ameniwezesha kuendelea na kazi yangu. Kwa hivyo serikali yetu iko imara, tunaendelea na kazi.
Hii siasa kidogo kidogo watu waache. Na Your Excellency, kalia kiti vizuri na proper, na uendeshe gari pale mbele, kalia steering na usaidie William Ruto tuende Ruto term 2, kwa sababu tuko na haja na kuona term 2.
Sisi viongozi vijana pia tuwe watu wa kuheshimu wale viongozi wako mbele yetu, ili miaka zingine pia tupate hiyo baraka ya kusonga mbele.
Kwa hivyo nawaomba na wasihi, hiyo amani tuweke, hiyo amani tuweke na tupeane heshima, kwa sababu heshima ndio kitu ya maana.
Naibu Rais Rigathi Gachagua alihimiza wananchi kuwapuuza viongozi wa kisiasa wanaoendesha siasa za kikabila.
Lakini kila mtu sasa amekuja kujua ukweli. Rais William Ruto ni kiongozi wa kuaminika, ni kiongozi mzalendo, ni kiongozi wa kuunganisha watu, ni kiongozi hana ukabila, ni kiongozi wa kuchunga watu wake.
Basi hapo tumefika, tuseme ni kwa sababu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na hiyo boma yetu tusikubali isabaratike. Hiyo nyumba tuishikilie.
Deputy President 100% ameunga mkono our president, na ningependa kusema kwamba serikali ya Kenya Kwanza haitagawanyika hata kamwe.
Ningeomba mkiwa na rais, muite vijana wetu, muite watu ya chama yetu, tuingie kwa nyumba moja, tuingie kwa hema, tuite mkutano wa wajumbe wa UDA, tutengeneze nyumba yetu mahali iko makosa kidogo kidogo.
Naibu Rais pia alizindua soko la kisasa katika eneo la Matharu. Abdiaziz Hashim, Darubini Wikendi.